Naam, ni tukio kubwa ambalo jana limefanyika huko nchini Kenya katika fainali za CHAN. Zuchu ndiye star mkubwa wa kike ambaye aliweza kupata mwaliko huo kwa ajili ya kwenda kutumbuiza na jana likiwasha kwelikweli, alipiga bonge moja la show. Wakenya waliweza kumnyanyulia mikono kwa show ambayo jana Zuchu alifanya huko katika viwanja vya Moi International Stadium katika fainali hizo za CHAN ambazo jana zimeweza kumalizika huko nchini Kenya. Sasa hapa kuna baadhi ya media mbalimbali huko nchini Kenya zimeendelea kutoa congratulation kwa Zuchu kwa kile ambacho aliweza kukifanya siku ya jana. Media hizi ambazo zimeendelea kuripoti matukio ya Zuchu kuweza kuperform katika fainali hizo za CHAN ambazo jana zimemalizika salama. Na Zuchu ameendelea kupokea pongezi mbalimbali kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Zuchu ndiye star wa pekee wa kike ambaye yeye ndiye alipata mwaliko kwenda kutumbuiza katika fainali hizo za CHAN. Na jana Zuchu alionyesha uwezo mkubwa sana mbele ya mamilioni ya watu ambao waliweza kukusanyika pamoja katika kiwanja cha Moi International Stadium kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria, dunia nzima kuweza kumtambua Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa alipoisimamisha nchi ya Kenya kwa muda wa masaa mawili ambayo aliweza kuyapata kwa ajili ya kutoa burudani, kutumbuiza stejini katika fainali hizo za CHAN ambazo jana zimemalizika salama. Zuchu anaendelea kupokea pongezi mbalimbali kutokea katika peji maarufu, media kubwa zimeendelea kuripoti tukio zima la Zuchu kukinukisha, kuwasha moto hatari sana wa Kenya, kumnyanyulia mikono kwa appreciate kwa kile ambacho jana Zuchu amekionyesha katika uwanja huo mkubwa ambao ulijaza mamilioni ya watu, mashabiki ambao walikuja kwa ajili ya kwenda kushuhudia show kubwa ya Malkia Mlimbwende Zuchu. Hizi ndio pongezi mbalimbali ambazo mpaka sasa Zuchu ameendelea kuzipokea kama unavyoona hapa. Ni congratulation kila mahali. Zuchu ameendelea kupewa sifa kede wa kede kutokana na kile ambacho jana alikifanya. Ni balaa kubwa sana jana lilifanya huko Kenya. Historia imeandikwa katika ardhi ya Kenya, Malkia Zuchu kwenda kuisimamisha Kenya kufanya show kubwa ya kidunia. Dunia nzima jana ilikuwa inashuhudia show ya Zuchu huko nchini Kenya katika fainali hizo za CHAN. Na niwaambie tu kwamba jana Zuchu aliimba nyimbo zake takribani ya ngoma 10 maarufu unazozijua wewe. Zuchu jana aliweza kuziimba. Nitakutajia baadhi ya ngoma ambazo Zuchu jana aliweza kuzipiga katika fainali hizo za CHAN ambazo ziliweza kuhudhuriwa na mamilioni ya watu. Zuchu alipanda stejini kwa ngoma yake ya kwanza kabisa ya Sisi Ndio Wale Wale Mliotukataa, na ikafata ngoma ya Sugar, ngoma ya Sukari. Sukari, nyimbo yake hiyo pendwa kabisa huko nchini Kenya. Wakenya waliweza kupiga kelele alivyoimba nyimbo ya Sukari, na akaimba nyimbo ya Mtasubiri ambayo amemshirikisha mume wake huyo kipenzi msanii Diamond Platnumz. Baada ya hapo ikafata nyimbo ya Kwikwi, kama unaifahamu ngoma hiyo ambayo iliweza kutrend sana miaka ya nyuma, na ikafata nyimbo ya Wana, nayo pia iliweza kupigwa stejini. Pia akaimba nyimbo ya Raha, nyimbo hiyo ambayo yenye mandhari ya Kizanzibari, mwambao wa Pwani, Pemba na Unguja, nyimbo ya Mahaba ambayo pia amemshirikisha mume wake huyo Diamond Platnumz. Jambo hilo ambalo jana usiku liliweza kuwakosha sana wa Kenya kuweza kushuhudia live kabisa nyimbo za Zuchu zikiimbwa katika uwanja huo mkubwa, huku Malkia Mlimbwende Zuchu akiperform kuweza kuonyesha uwezo mkubwa. Siku ya jana historia imeandikwa upya katika ardhi ya Kenya. Wakenya wameweza kushuhudia mambo tubampa tubampa kutokea kwa mtoto wa Kizanzibari kuenda kukinukisha huko katika fainali za CHAN. Ni moja ya tukio kubwa sana ambalo limeendelea kutenda katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Zuchu kukinukisha Kenya, amesimamisha Kenya, ametikisa ardhi ya Kenya. Mashabiki zake huko Kenya wameburudika vya kutosha.
Kiu wameikata jana hiyo katika burudani ambayo waliweza kuitazama live kabisa katika kiwanja kikubwa cha Moi International Stadium ambacho ndicho kilifanyikia fainali hizo za CHAN. Watu walikuwa ni wengi mno, unaambiwa zaidi ya mamilioni ya watu ambao jana waliweza kuingia katika kiwanja hicho kwa ajili ya kwenda kutazama show ya Zuchu, kwenda kumnyanyulia mikono, kwenda kumshangaa, kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya walikuwa hawamjui Zuchu na jana wameweza kupata fursa kubwa ya kumtazama Zuchu live kabisa, na huku wakienjoy wakiburudika na nyimbo zake pendwa kabisa ambazo jana zilipigwa. Na dakika za mwisho kabisa Zuchu alimaliza na ngoma yake mpya ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana, ngoma ya Amanda. Ngoma hiyo ambayo Zuchu aliweza kuipiga kwa kishindo humo katika uwanja na watu kuweza kunyanyuka kumlaki, kupiga kelele baada ya Zuchu kuweza kupanda stejini na nyimbo yake ya Amanda ambayo iliweza kusikika humo ndani ya uwanja na kuweza kuamsha hisia kubwa kwa Wakenya kuweza kupagawa kisawasawa. Na asante sana, haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na tukio kubwa jana la kihistoria huko nchini Kenya. Malkia Mlimbwende Zuchu alikinukisha, aliwasha moto katika fainali za CHAN katika performance yake ambayo jana aliweza kuifanya na kuweza kuacha historia kubwa kuitikisa ardhi ya Kenya. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi, tukutane tena wakati mwingine.